Unajua huyu mtu si ati alikuwa anaenda kusema pole, alikuwa anaenda maneno ya uchochezi na fitina. Ndio maana ameshinda wiki hii yote akisema ati kuna watu wanapanga kumpiga. Ameenda huko, amepata mkutano ya watu 30, ameongea mpaka maneno yake imekwisha. Hakuna uongo ingine anaweza kusema, na hakuna mtu amepiga yeye, hakuna mtu amefukuza yeye, sababu sisi kama jamii, sisi ni wanademokrasia.
Nilikuwa naangalia news ya Citizen na kiongozi ya DCP akasema eti kuna watu wameorganize goons. Mimi nataka nikuambie Mheshimiwa Gachagua, sisi ni kaunti ambayo tunapenda amani. Leo umeenda Emurua Dikirr, hakuna mtu hata moja amejaribu kutupa mawe kwa gari yako. Umepiga mkutano yako, umesema yale umesema, sasa utuachie watu wetu, tuwaambie pahali watapita. Lakini kura ni ya Ruto. Kura ni ya nani? Wakina mama kana ngaidi kura?
Siasa ya fujo hapa Rift Valley hakuna, lakini ni aibu watu wanakuja hapa baada ya Johana Ng'eno kuzikwa, baada ya miezi 6 wanakuja kusumbua mama yake wa miaka 87, ati wanakuja kusimama hapo uongo, wanatoa machozi ya crocodile bila heshima. Hata hamujui widow wake ako wapi, hata hamujui vile anaendelea. Munatumia kaburi ya Johana Ng'eno kufanya siasa yenu. Waacheni, shame on you my friend. Mungepanga mkutano ya empowerment msaidie wamama bwana. Mungepanga mkutano ya kusaidia wamama bwana. Nyinyi kule kwenu mko na vitu zote. Wacha hizi kukuja kulilia sisi hapa Emurua Dikirr na machozi ambayo ni ya uongo.
Wale wa kabila, wale hawana mpango, wale hawana sera, wako na tabia mbaya, wenye wivu. Sisi tunataka kuishi chini ya umoja ya Ukenya. Mimi nikiitwa nikiwa Mkenya nije nishughulikie wamama, wawe wa Masai, wawe wa Kikuyu, wawe wa Jaluo. Mimi nasimama kama Mkenya.